Mchezo umetamatika wa ligi kuu ya NBC, mwenyeji ni Simba, mgeni ni Coastal Union Mangush kutokea Tanga. 3-0 bana, niko sawa eh?
Yeah.
3-0. Nazungumza na MC Petit hapa kwenye vingi ambavyo tunaweza kuviweka sawa kwa kile ambacho amekiona kwenye mchezo huu kwa dakika 90 na vingi ambavyo natamani kusikia kutoka kwake. Na kitambo kidogo tangu mara ya mwisho nimezungumza na MC. Hivi sikumbuki.
Kweli eh? Kweli muda ndefu sana.
Sikumbuki. Kuna kipindi tumetafutana, ruti zilikuwa nyingi hapa na pale. Kani ingia utaki.
Unajua tena mambo za maokoto makambo za ibele. Tokoloba, papa.
Njoo, njoo, njoo msalimie.
Mugulu yo za danger. Boni boni, ça va?
Hapo mmemaanisha nini? Umemaanisha nini?
Mambo vipi?
Mambo bie, mambo bie tele bie.
Oza bien? Naona tarangi inatakata inawaka namna hii.
Rangi natakata. MC Petit, long time, long time, long time.
Yo masalanga. Long, long time, long time.
Sijamuona.
Baraka Mpenja, sauti ya Radi. Nakutanaga na sauti ya Radi. Ananiambiaga mwambie Baraka Mpenja sauti ya Radi.
Yule
Anasema Mpenja ameiba sauti, ameiba jina yangu. Mimi ndo sauti ya Radi.
na nilimsikia anasema huyo mtangazaji Baraka Mpenja bila shaka ni shabiki yangu.
Sasa Wewe ni shabiki yangu.
Akaambia mimi ndo mwenyewe nimerudi. Namkubali yule bwana. Mfikishie mwamba salamu kwamba mimi kweli namshabikia.
Yo masana toza wana Baraka Mpenja awa journaliste ya Azam Television alingaka yo fond. Ukipanda matembele utavuna kweli wewe shabiki yake.
Utavuna matembele. Uko sawa?
Wewe shabiki yake mpaka marapu yake huko najua.
Yule mwamba kae. Uko vizuri? Ah, najua anafuatilia.
Hatari sana. Munene na munene gagang gagang mwembamba gadang gaga.
Nene mwembamba na mwembamba.
Wala
Namfuatilia yuko yule bwana anajua. Kwa hiyo mfikishie salamu, ni miongoni mwa marapa wakali wa muziki wa rumba.
Ni kweli.
Kwa hiyo long time.
Long time.
Kwa hiyo sauti ya radi mwenyewe yule ndio original.
Original.
Mimi ni sauti ya radi fake.
Au sauti ya radi upande wa mpira.
Na kiukweli imetoka kwake. Yuko sawa yule mwamba, yuko sahihi.
Yuko sahihi Sawa sawa.
Bwana MC aliyotangaza mchezo huu wa ligi kuu NBC ni sauti ya radi Mwamba wa Malila.
Mimi natakiwa niendelee kuwepo bwana.
Kidogo chochote cha kumuuliza.
Umetangaza mi kuna siku moja nilishamwambiaga Baraka Mpenja, unapotangaza machi wa Simba inakufanya kwamba kuna vitu unakula chumvi, punguza vitu ya sukari, maji ya moto, tika maji ya baridi tika, acha maji ya baridi kwa sababu sasa fikiria leo umetangaza goli tatu, unakuwa na ile punch yako Baraka. Sasa fikiria ndo sauti yako ko kavu.
Lazima ufe.
Sio unatangaza match ambayo goli inafungwa usiku wa manane. Usiku ya manane. Hata wewe inakukata mzuka.
Hiyo ina maana gani hiyo?
Ina maana gani?
Kwamba kwanza wewe unaposema goli usiku wa manane unamaanisha nini?
Kuna watu wanakamata ushindi sasa usiku wa manane. Unajua hata mchawi sasa ukigombana naye anakuambia utaona. Ukigombana na mchawi anakuambia ngoja utaona. Ina maana mchana anakuacha, ikiwa jioni kama sai anakuacha, usiku masaa 2 masaa 3 saa 4 anakuwa anasubiri usiku mkali ndio yuko nakuya.
Ndio anakuja.
Sasa ndio watu usiku mkali ndio anakamata ushindi. Utasema hiyo kitu gani? Kwa hata Mpenja akiwa anatangaza huyu ubora ya utangazaji wake ni magoli.
Sawa.
Leo ametangaza goli 3. Leo ametangaza haya ndio Azam wanaweka posho. Kila ukitangaza kila goli unakamata milioni. Leo alikuwa na milioni ngapi?
Wanakula tatu.
3. Haya ndio jana unaambiwa hivi, unataka kila goli ukitangaza unachukua hela.
Kidedo.
Haya jana alikuwa na shilingi ngapi? Milioni 1. Sasa nini?
Bwana mama kapumzike.
Mimi nakushukuru sana ndugu yangu MC Petit.
Mwamba ya Umalila.
Kwa nini hamjafunga goli kipindi cha pili bwana? Shida nini?
Sisi Simba tunacheza mfumo ya Alex Ferguson. Fuatilia ile manu ya Ferguson. Ferguson alikuwa anaingia mwenye match, anamaliza match kipindi ya kwanza, afu kipindi ya pili anatafuna bablish. Ndio muda wakina nani wa Wesi Brown Anderson ingia mwana match.
Anakula maisha.
Hiyo ndo football ya kisasa. Na ndio maana hata Ferguson tangu alivyoondoka Man U hajaikamata ushindi. Match unamaliza kipindi ya kwanza, match unamaliza mapema, watu wana shughuli ya kufanya. Yaani leo match imeisha, mtu unaondoka unaenda kwenye mavitu yako. Mfano leo wewe journalist, sasa unafanya game analyst. Uliangalia tu kipindi ya kwanza, uchamui match.
Kipindi ya pili ukaondoka, uchambui match. Tuchambulie match, uchambui match. Mpenja. Tunaongea tu. Uchambui match. Uliangalia dakika 45 tu ya kipindi ya kwanza. Kipindi ya pili ukaondoka. Unaletwa pale mwenye television, Mpenja television. Pap, tuambie nini match ilikuwaje? Uchambui match. Unataka hamuna mambo ya kuchoshana, ilishapitwa na wakati. Vitu inaenda taratibu.
Sawa.
Tumeshinda goli 3, bado siku 3 ifike weekend. Sasa hivi saa 1 kasoro dakika 3. Goli 3.
Kwa kuyalinki tu. Bwana mwamba, kapumzike.
Master nanga.
Basi mimi sina neno bana, kila la heri.
Ongela pia naona Mpenja television followers 500,000. Ongela sana ni wengi.
Kwenye Instagram.
Instagram.
Instagram. Ila hata ugeuze hela unakamata kiwanja. Ila
Ukigeuza hela unakamata kiwanja.
500,000 ugeuze hela master nanga 500,000 followers 500,000 iwe hela kamata kiwanja tena Dar es Salaam hii.
Kamata.
Kaya bana, kila la heri.
Felicitation master.
Pale station maana yake nini?
Congratulations.
Congratulations. Bana safi bana, hii moment ilikuwa nzuri sana kuzungumza na mwamba wa Umalila. Walau kidogo tumalize. MC, umeridhika na kilichotokea uwanjani?
Sana sana nimefurahi. Simba imeshinda goli 3. Jean Baleke ameweka 3, ana goli ngapi sasa?
5.
Huu msimu Jean Baleke na Simba tumekala, hatutaki kuchanganya watu kwenye uchambuzi ya kanuni kama msimu uliopita.
Hamtaki kuchanganya watu?
Kwenye uchambuzi ya kanuni kama msimu uliopita. Watu wamefungana magoli, sijui kanuni inasemaje, oh sijui angalie nini, oh sijui msimu fulani ilitokea ikawa hivi. Hii msimu hataki kuchanganya watu.
Sawa sawa.
Jean Baleke anatoa hiyo utata. Sasa ana goli, mtu anamfuata. Hamuna mtu mwingine yuko anafuata yeye. Ezate master nanga. Sasa kwani uchanganye watu wafuatilie ligi yote msimu mzima mwaka nzima, alafu fike muda washindwe kutambua eti mtu gani mfungaji bora? Kweli?
Sio kweli.
Unajiita mfungaji bora eti unachuana kiatu na midfield. Jean Baleke sasa anaondoa hiyo kitu.
Sawa.
Ana goli 5 mpaka hivi sasa tuko tunaongea.
Sawa. MC bana, hongera sana hii hapa ndugu yangu. Eko.
Merci mingi master nanga.
Unafanya kazi poa sana. Watu wanakubali unachokifanya. Hongereni pia na performance yenu ni nzuri sana.
Merci mingi.
Sawa. Baada huyu ni MC Petit.
Merci.
Tumezungumza naye tangu tumeanza mpaka tunafika ukomo. Kubwa ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, Simba dhidi ya Coastal Union, alama 3 kwa mnyama. Asante na kwaheri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature. Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, video production na kadhalika. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.